Tuliangalia kwa habari ya laana ya maneno, tukapiga hatua katikati, tukaangalia tukasema kuna sababu au vyanzo vya laana na aina za laana. Kwa hiyo tukaangalia laana mojawapo, tukasema laana inayotoka kwa Mungu. Kuna laana ambayo inatoka kwa Mungu na sababu zake. Tukaona pia laana ambayo inatokana na kujitamkia mwenyewe na mambo mbalimbali. Lakini pia tukaona kuna laana inaitwa laana ya wachawi. Hebu sema laana ya wachawi. Unaona Balaamu alikuwa mchawi akaitwa ili awalaani Israeli. Unaona hapo hakuna sababu, ila tu chanzo cha laana hiyo ni wivu. Kwamba mtu anakuangalia anaona huyu anaweza akafika mahali fulani. Anapoona wapi unakoelekea wivu na mjaa, anajua kwamba huyu nikimwachia tu mpenyo atafika anakoelekea. Anaanza kutafuta washirikina wenzake, tafuta gwiji moja hatari, linaletwa, linakodiwa, linakuja mahala usiku usiku, linatengeneza la kutengeneza ili mtu apate laana. Kwa hiyo Israeli walitakiwa kulaaniwa na Balaamu. Lakini sababu au chanzo cha laana hiyo ni wivu, kwa sababu mtu mmoja amewaangalia akaona hawa watafika mbali, akaamua kwenda kuwalaani. Lakini laana yao haijaleta matokeo katika wana wa Mungu. Kwa hiyo leo pia tuendelee mbele, tuangalie kwa habari ya laana ya ukoo au laana ya familia. Tupige hatua kidogo leo, tuangalie kwa habari ya laana ya ukoo au laana ya familia. Katikati ya wiki mtumishi wa Mungu alisimama akaelezea kwamba iko laana nyingine ambayo laana inakaa mahala penye ardhi. Kwa hiyo huko mbele nitakwambia, nilikwambia tutaenda kwa urefu kidogo. Huko mbeleni nitakwambia sehemu ambapo laana zinaweza zikakaa. Sio kila mahala laana inakaa, ila kuna maeneo. Ndio maana utaona litalaniwa, kitalaniwa. Kwa hiyo kuna mahala ambapo laana inaweza ikategeshwa. Kote huko tutapita ili kwamba kila mahala kwenye maisha yetu pawe huru kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Lakini pia huko mbele nitakuonesha tunapoenda kuhitimisha hii wiki, tunakaribia karibia kwenye Pasaka, nitakuonesha kwa nini Yesu alikufa pale msalabani, na maandiko anasema kwamba alifanyika laana kwa ajili yetu. Nitakuonesha maeneo ambayo Yesu aliyakomboa akiwa pale msalabani, na tutayaombea kweli kweli kama ambavyo Mungu atatubariki. Tunahakikisha tunaifanyia kazi kabisa ile kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani. Haleluya. Kwa hiyo twende tu vizuri kabisa na kwa utaratibu na kwa uzuri, alafu Mungu atafanya makubwa kwa jina la Yesu. Sasa leo tunavunja laana ya ukoo au laana ya familia. Mwambie mwenzako laana ya ukoo au laana ya familia. Kuna mtu ambaye hayupo kwenye ukoo hapa? Kama upo kwenye ukoo punga hivi. Kwamba we huna ukoo yani, huna ukoo yani. Hauna ukoo, unaitwa tu Sikuzani, ilimeisha hapo. Hauna jina lingine. Lile jina lingine ni jina la ukoo. Unaposikia sikujua nani nini kule mbele ongezea. Labda sikujua nani. Mwishoni, majina ya mwishoni jamani yanakaaga kaaga tu, yanajua yenyewe yani. Yanakaa kivitendo vitendo. Utasikia Chiungu. Unajiuliza ndo nini hiyo? Utasikia Komba. Komba tena. Mwingine alikuwa anaitwa mwishoni Nguruwe. Sasa alikuwa ni mwalimu akawa anaita Mwalimu Nguruwe. Alafu bahati mbaya ni mwanamke sasa. Unaangalia Madam Nguruwe. Alafu ni madam tu mzuri kabisa, ila nini? Jina la ukoo. Haleluya. Mwingine utasikia Mkasanga, hapo Kasanga nini haijulikani. Haleluya. Kwa hiyo twende sasa. Wengine utasikia Pochi. Mlipu. Unalipua nini? Aha, hebu twende sasa. Laana ya nini? Naongea na watu, laana ya nini? Kuna mtu ambaye anatoka kwenye ukoo. Bahati nzuri kila unayemuona anatoka kwenye ukoo. Na asilimia kubwa hata nafasi za juu, majina yanayojulikana sana ni majina ya nini? Ya ukoo. Hata serikalini Utasikia jina la ukoo. Ndio maana si ajabu ukamkuta mwanamke anaitwa jina la kiume. Si kwamba jina hilo la kiume ni lake, lakini jina ambalo amelitoa kwenye ukoo. Bahati nzuri huyu hata Yesu ambaye tunamuelezea hapa, ambaye alifanyika kuvunja laana, pia naye alitoka kwenye ukoo. Hebu sema kwenye ukoo. Utaona kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na kuanzia mstari wa kwanza, sitakusomea lakini hilo andiko linaonekana hapo kwamba kitabu cha ukoo wa nani? Mwana wa nani? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Utaona hapo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe Biblia inamuelezea alikuwa na ukoo. Kwa hiyo kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Utaona Ibrahimu akamzaa, huyu naye akamzaa, yule naye akamzaa, wakaenda wakazaa. Kwa hiyo kwa kadri wanavyozaa ndivyo ambavyo wanauboresha nini? Ukoo. Sasa unaona Biblia inaanza kusema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa hiyo unapoona ukoo una kitabu chao mahala. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwenye familia yenye ukoo, na unawaona wa watu kabisa na walikuwa na tabia za aina fulani. Utaona ukoo wa Yesu haukuwa mwema sana kiasili. Unaweza kusema kwamba labda Yesu ametokea kwenye ukoo ulio mwema, ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Lakini utaona kuna watu wa ajabu sana ambao hata leo majina yao hauwezi kukubali ukampa mwanao. Lakini watu hao walikuwepo kwenye orodha ya kitabu cha majina ya watu wa ukoo wa Yesu. Kwa mfano leo hii kuna majina mtu anaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa yupo kwenye ukoo wa Yesu. Leo hii kila mtu anaogopa jina Rahabu. Ukisikia mtu anaitwa Rahabu kwanza unashtuka. Kwa sababu tunajua kazi ya Rahabu ilikuwa sio ya kawaida. Lakini kwa Rahabu huko huko anapatikana mfalme anaitwa nani? Daudi. Na kule anapatikana Suleiman ambaye alioa wanawake wangapi? Na masulia jumla akawa wanawake wangapi? 1000. Ni kidume cha kwanza ulimwenguni kwamba kimeoa wanawake wengi kuliko watu wote. Lakini kinafika mahala kinasema kwenye hayo yote ni kujilisha upepo, maana yake hakuna lolote. Lakini familia hii ni ya ajabu mno. Lakini kwenye familia hiyo hiyo anakuja kuzaliwa mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kwa yeye ulimwengu mzima unakombolewa. Saidia mtoto pale kwenye waya wa nje. Unaona kwa yeye ulimwengu mzima unafanya nini? Unaokolewa. Lakini ametoka kwenye familia ambayo unapoisoma kana kwamba kuna mahala haieleweki. Unaona kwenye hii familia kulikuwa na matatizo. Kwa mfano utaona kulikuwa na roho ya utasa. Unaona Ibrahim alioa mwanamke wake anaitwa Sara, na Sara alikuwa hazai. Baadaye wakaenda wakaenda wakaenda, Sara akaja akazaa kwa njia ya kimungu, akamzaa mtoto akaitwa Isaka. Isaka pia naye akaoa, anaoa mwanamke akawa tasa. Na yeye huyu mwanamke akaomba, wakamuomba Bwana, wakazaa watoto. Na wale watoto mmoja wao mwenye kusudi, na yeye akaoa mke na mkewe alikuwa tasa. Kwa hiyo familia hii ni kana kwamba ieleweki, lakini ndani ya familia hii unaona anatokea mkombozi wa familia. Na mimi nataka niseme mchana wa leo, inawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo talaka kwao ni jambo la asubuhi, jioni mtu anabeba vilogo vyake anaenda kwao. Inawezekana umezaliwa kwenye familia na ukoo ambao kwao bila waganga wa kienyeji mambo hayaendi. Ili wajenge nyumba wanazindika, ili waanze biashara wanazindika, ili waingie kwenye mahusiano lazima waogeshwe na waganga wa kienyeji ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo unatoka kwenye familia ya aina kama hiyo. Umetoka kwenye familia ambayo watu wote wanazaa, wanarudi nyumbani, ukirudi kwao unakuta wajukuu wamekaa vya kutosha, kwamba ndani ya familia hiyo kuna magonjwa isivyokuwa kawaida. Nina habari njema mchana wa leo. Wewe ni mtu ulioandaliwa ndani ya familia ili ulete baraka ndani ya hiyo familia kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kama Yesu alitokea kwenye familia yenye wazinzi, yenye mutasa, yenye matatizo, yenye waongo, na mimi leo kwa Kwenye familia yangu, haijalishi kuna magonjwa, kuna balaa, kuna roho za madeni, roho za uchawi, roho za uganga, roho za talaka, lakini natangaza leo mimi ni msaada wao. Nimeamua leo, mchana wa leo, navunja kila laana ili niwe msaada wao katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri sana. Mwangalie mwenzako, mwambie unatoka kwenye ukoo gani. Mwangalie usoni, mwambie unatokea kwenye ukoo gani. Mwambie ukoo wenu wakoje, ukoo wenu wanategemea nini. Baba yako bila waganga mambo hayaendi vizuri. Kwamba hata unapoenda shule unaambiwa twende kwanza nikakuzindike mahali ili kwamba uende vizuri. Au unataka kuolewa kwamba twende kwanza tuite mganga au kuogeshe ili kwamba akuondoe nuksi uingie ndani ya ndoa ya aina fulani. Lakini leo nina habari njema juu ya wewe na familia yako. Kuanzia wewe familia yako itabarikiwa. Nasema watapenya, watapita, watashinda kila mahala. Hata kama shetani amejipatia nafasi, lakini leo mwana wa Mungu atajipatia nafasi ndani ya familia yako. Na kuanzia leo ule uzao mwema utapenya ndani ya familia. Utaitwa uzao wa watu walioinuliwa, waliobarikiwa, watu wenye kibali, watu wa kujivunia, na watu watataja jina la ukoo wako kwamba ni ukoo ulio mwema. Kama unaamini simama, sema na iwe. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, sema laana yoyote iliyo ndani ya familia niliyotokea, maroho yoyote yaliyo ndani ya familia ninayotokea, maroho ya mikosi, maroho ya balaa, maroho ya magonjwa, maroho ya mauti, maroho ya umaskini, maroho ya talaka, maroho ya kukataliwa, leo navunja. Sema navunja, sema navunja leo ile laana iliyonifuatilia. Kuanzia leo ninaibomoa, ninapenya, na kuanzia sasa nimetokea ndani ya familia kama mkombozi wa familia, kama mkombozi wa ukoo. Kwa njia ya mimi wengi watakombolewa. Kama dhambi kwa mtu mmoja iliingia ulimwenguni, na mimi nasema baraka itaingia kwa njia ya wewe. Nasema familia yako itabadilishwa, ninasema ukoo wako utabadilishwa, ninasema ndugu zako watabadilishwa. Jamaa mmoja alipoangalia familia yake akaona masikini kuliko wote. Yabesi akaamua kumlingana Bwana wa majeshi. Na mimi nasema mchana wa leo tumeamua kumlingana Bwana wa majeshi. Wakati tunaona laana za familia tunasema hapana Bwana, ninaliona jambo jema linataka kutokea ndani ya familia. Nasema wakati unamlingana Bwana, wewe utakuwa wa heshima kuliko ndugu zako wote. Wewe utakuwa na heshima kuliko watu wote, na kwa njia ya wewe familia yako itaheshimika. Anayeamini chapia Bwana Yesu makofi na useme amina. Haleluya. Gonga na mtu sema wakala aliyetumwa na Bwana kwa ajili ya familia ametokea sasa. Alionekana miaka mingi, wakaangalia miaka mingi, wakaona kuna nyota ya mtu atakayetoa familia kwenye magonjwa na laana. Wakaiona ile nyota, walijaribu kuiloga ile nyota, lakini nasema wameshindwa. Leo nyota hiyo imeanza kuonekana. Nasema nyota hiyo imeanza kuonekana, na kama imeonekana, laana za familia mwisho, balaa za familia mwisho, mikosi ya familia mwisho. Hebu sema leo mwisho wao kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu gonga na watu wawili watatu, sema leo ninayo kazi nataka niifanye. Haleluya. Gonga na mtu mwenye imani anayeelewa na anajua nini anachofanya. Haleluya. Leo liko jambo linakwenda kutokea, nasema kwa jina la Yesu. Nasema tena liko jambo linakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Nasema liko jambo jipya linakwenda kutokea. Ile laana iliyokaa kwenu leo inang'oka kwa jina la Yesu. Anayeamini sema tena ng'oka kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni kweli kabisa. Mwambie ni kweli kabisa, ndani ya familia yangu kuna watu wasioeleweka. Mwambie ni kweli kabisa, ndani ya familia mpaka leo wapo wanaotegemea.